Mimi naweza kusema kwamba dhima kubwa ya uongozi wa klabu na benchi la ufundi ni kuhakikisha kwamba inajenga kikosi chenye ushindani. Mliangalia mchezo wetu wa kwanza uliopita na Prisons, na ukiangalia mchezo wa leo kipindi cha kwanza na cha pili, mtu yote ambaye anafahamu mpira ataona utofauti. Na kwetu kubwa ilikuwa ni pointi 3 na tumezipata. Kwa bado tuna matumaini kwamba mchezo wetu unaokuja na Kagera bado tunaendelea kupata pointi 3 na kujenga imani ya washabiki wetu juu ya timu yao. Na kama mmeona wachezaji mmoja mmoja kwa mchezo uliopita na huu, kuna tunasema nini, maendeleo makubwa. Kwa hiyo sisi tuna imani na kikosi chetu na tunaomba watu waendelee kutuamini, na tunaamini kwamba hata wachezaji wenyewe wanaona kwamba wananchi wanaipenda timu yao, kwa hiyo naamini na wao itakuwa ni changamoto kwao kuendelea kujituma zaidi katika pitch.
Kwa uongozi, yapi mliona ya tofauti kunako mchezo uliopita na mkayafanyia kazi, lakini pia hata kupendekeza ushauri kwa upande wa uongozi?
Niweza kusema kwamba uongozi ni sikivu, na mimi sio mtu wa kumwaga mchele kwenye kuku wengi. Katika uongozi wetu kila mtu ana majukumu yake, siwezi kusema benchi la ufundi, lakini naamini kabisa wanasikiliza maoni ya wanachama, wapenzi na mashabiki na wanafanyia kazi, na tutazidi kuona matokeo tofauti kadri tunavyozidi kwenda mbele.
Yeah.
Mr. SENZO, we need comments.
Stand here.
Between this game and last game.
I'm talking as a spectator. We should not be commenting about the game as it's technical people. We've got coaches, we've got technical committees. They should comment about the game, how they saw the game. But as a spectator, I think it's improving. The team is coming back nicely. We are building slowly but surely, but we'll get there. I think even yourself, you saw that there was an improvement. The type of signings that we did this season is something that you must be proud of. Rome was not built in one day. We must be happy we've got 3 points. It gives us enough time to breathe and work at training. Because the only way that you can get better is by training, work, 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 work. So it's encouraging. Once you can have points on the board, it means that something positive is coming. So we ask our fans, we ask everybody who's supporting Young Africans to give us time, support us. Good things are coming to this beautiful club.
Last time, I mean, back in those days, team we were training in Ubungo, Mawasiliano, and nowadays we see Yanga they're going in Kigamboni. People, they think it's your comments or it's your advice to put far a team far from audience.
One thing I respect about Young Africans is that it's not a one-man show. Young Africans is a club that is managed by a number of people. They are led by Chairman Msola. We are led by a number of committees. We are led by a number of leaders. And then there's a lot of support from all our sponsors, SportPesa, Haifa Water, Taifa Gas, GSM Foam. So the support also that we receive from our partners, it's a partnership. It was a decision that came as a result of people seeing that it is important for this club and its team to get to a better training facilities, better accommodation, so that you prepare better. The modern football requires you to also prepare off the pitch. You cannot always be prepared on the pitch only. You need to prepare off the pitch, be ready to confront the challenges off the pitch. So I think I'm very proud of what the leadership of Young Africans has agreed to go and set up that camp. It costs money. It doesn't come easy. We are appreciative of our sponsors, and we look forward to bigger things that are coming. In no time, this club will stand on its own.